Ndugu wa Tanzania, Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na aone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono. Na tutawaalika mabalozi wa nchi zote, tutaalika nchi zote za nje, wakituletea fujo dunia ione kwamba serikali hii ni ya kidikteta, inataka kuumiza watu wanaokwenda kumuona kiongozi wao. Hatutafanya fujo, na ninawasihi usibebe hata jiwe, beba kopo lako la maji, funga kitambaa cheupe hapa kuonesha tunataka amani, lakini tunamuunga mkono kiongozi wetu ambaye amepewa kesi ya uongo tarehe 24. Na sitaki mshangilie hapa na msionekane. Sisi tutakwenda mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 24. Tunataka siku hiyo pale Kisutu pasimame stand still. Wangapi wako tayari watakaojitokeza siku hiyo? Kama unaendesha bodaboda, kuacha siku moja haitakuzuia kura. Kama unapika chai, kuacha siku moja haitakufanya ufe. Ukiacha siku moja ikabadilisha maisha ya mtoto wako apate elimu bora, anufaike na rasilimali za nchi hii, utakuwa umemtetea yule mtoto wako, malaika wa Mungu ambaye anaandaliwa maisha mabovu na kina Samia Suluhu Hassan. Kuliko yeyote duniani. Watoto wenu wanazaliwa katika umaskini, wanakufa katika umaskini. Mnaishi kwenye nyumba ambazo hamstahili kuishi miaka 63 baada ya uhuru wetu. Tulitafuta uhuru ili tujitawale, ili tubadilishe maisha yetu. Ninawasihi sana, ninawasihi sana, msipuuze siasa. Mkipuuza siasa itawaumizeni nyinyi. Mtalipa kodi, wataitumia wachache, nyie mtabaki mnateseka. Tunahitaji mjitambue. Watoto wenu hawa wanahitaji elimu bora, haiwezi kutolewa na hawa watu ambao kwa miaka 63 wameshashindwa kutoa hii elimu bora. Haiwezekani mnaishi kwenye mji, kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi. Tunazungumza kuhusu maji, ndugu zangu, miaka 63 tunazungumza kuhusu madawati shuleni, tunazungumza kuhusu kura. Nchi hii ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Unaenda nchi kama Norway wana gesi. Leo mtu asiyekuwa na kazi Norway, serikali inamlipa kila mwisho wa mwezi kwa sababu hana kazi. Lakini watu wangapi mnaweza kunywa chai na mkara chakula cha mchana na mkara jioni? Mnadanganywa aliyoko juu mgoje chini. Mungu ndio ametupangia. Mungu huyo aliyetupa dhahabu namba 3 duniani amepanga sisi tuwe maskini. Mungu huyo aliyetupa Serengeti na Ngorongoro alitaka sisi tuwe maskini. Mungu ambaye ameamua kutuweka kwenye nchi yenye ardhi kubwa ambayo inanyesha mvua alipanga tuwe maskini. Angetaka tuwe maskini angetuweka jangwani, asingetuleta kwenye neema kama hapa. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Wananchi wa Keko, jitambueni, muelewe tuna uwezo wa kubadilisha maisha haya. Chadema tunachopigania ni ili tuwe na ushindani. Ushindani ukiwepo ni nafuu kwa mwananchi. Mkiwa na duka moja hapa mtaani, mnisikilize kwa makini. Mkiwa na duka moja hapa ndio linauza sukari, mwenye duka ataamua afungue saa ngapi na saa ngapi afunge. Hata kama mhitaji sukari atakwambia mimi nimefunga. Mkiwa na maduka mengi yenye ushindani, mwenye duka atakuheshimu wewe mteja na atashusha bei. Ndio maana ya kuwa na vyama vingi. Kama CCM imeshindwa, muwe na fursa ya kuiweka chama kingine, na chenyewe kikishindwa, muwe na fursa ya kukipiga chini na kuweka mtu mwingine kwa manufaa yenu. Ndio maana tunapigania mabadiliko ya kisheria ili kura ya mwananchi iwe na nguvu ya kubadilisha maisha yenu. Inawezekana. Hakuna mtu ambaye Mungu mimi Mungu hajanipendelea nikae nyumba nzuri wewe ukae pabaya. Mungu wetu anatupenda wote. Wanaotuumiza ni viongozi wa hovyo wachache walioko madarakani. Badilikeni. Chukueni jukumu hili mikononi mwenu. Badilisheni nchi hii watoto wenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mabaya ambayo mnalipwa Kwa sababu ambazo hakuna mikataba ya uhakika inayowalinda nyie, kwa sababu ambazo hamna hata insurance mnapokuwa na shida. Lakini vile vile tuna matatizo kwamba Mungu ametubariki, lakini kwa sababu ya uongozi huu wa hovyo unaosababisha mambo yote haya, ikiwemo hayo ya kwenu ya kutokuwa na mikataba mizuri, bado hata bandari yetu hatujaitumia vizuri kwa ajili ya manufaa yetu. Matokeo yake ndio haya tunayoambiwa kwamba bandari yetu imechukuliwa, imekabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai mpaka kiyama, mpaka mwisho wa dunia. Sasa kwa wale mnaojua vizuri, Dubai ni jangwa, ni kanchi kadogo sana, ni kajangwa. Na Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. Leo wako milioni 3. Dar es Salaam peke yenu mko milioni 6. Sasa sisi watu milioni 65 hatuwezi kuendesha bandari, kwamba tumewapa watu milioni 3 ndio wamiliki uchumi wetu, waendeshe bandari na wachukue faida inayotoka huko. Nyie mnaopeleka magari Zambia mnajua kwamba mtu akichukua mzigo hapa akipeleka Zambia tayari fedha imeingia kwenye serikali. Ukichukua mzigo ukitoa Zambia ukaupitisha hapa, tayari fedha imeingia kwenye serikali. Kazi yetu sisi kama nchi ni kukaa pale tukusanye hizo fedha, kwamba leo hatuwezi kukusanya, tumewapa Waarabu wa Dubai ndio wakusanye kwa niaba yetu. Wako milioni 3, sisi tuko milioni 65. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba uchumi ambao ungetumika kujenga viwanda ambao vingeweza kuajiri vijana wetu, hatuwezi. Uchumi ambao ungetumika kujenga base kubwa ya collection ya nchi ili tuweze kuwa na uchumi wa kuajiri walimu, madaktari na watu wengine tupate maisha, tunauchukua tunausafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo tuna uongozi ambao unaumiza nchi hii kwa kiwango kikubwa, na ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha anashiriki kutoa madai ambayo yatatuwezesha kurudisha nchi hii kwenye mikono ya wananchi kupitia chama mtakachokiweka kwa kura zenu ili kiwajibike kwenu. Leo serikali hailazimiki kuwajibika kwa wananchi kwa sababu hawaamini kama kura yako inamuweka au kumuondoa madarakani. Lakini kama kura yako itakuwa na nguvu ya kumweka mbunge, mbunge akienda bungeni hatazungumza kuhusu maslahi na kujipendekeza kwa rais, hatazungumza kuhusu nyinyi. Ndio maana sisi tulipokuwa bungeni tulikuwa tunazungumza masuala ya wananchi kwa sababu tuliwekwa na wananchi. Lakini Zungu hawezi kuzungumza kuhusu nyie kwa sababu amewekwa na rais. Ndio maana wanatumia dakika 20 kumsifu rais. Mama na kilemba kizuri, mama sijui amefanya nini, barabara ikichimbwa hapo ni mama, polisi wakinunuliwa gari ni mama. Huyu mama mwenye fedha nyingi ambazo hakuwahi kuzitumia kununua magari kabla hajawa rais, leo tu kuwa rais anaweza kununua magari ya polisi. Polisi wakivaa uniform, mama amewanunulia uniform. Hivi akitoka madarakani kesho ataendelea kununua magari na kujenga barabara na kujenga kile kitu? Ana uwezo huo? Kwa nini ukitoka tu madarakani hela zako hizo za hisani unazotujengea flyover, unazotujengea barabara zinaisha ghafla? Kwa nini? Kwa sababu hizi fedha sio zake, ni za wananchi. Na wabunge wanajaribu kwa nguvu zote kufanya nyie mnaohangaika, huyu hapa anayehangaika na matunda hapa siku nzima ili alipe kodi, baadaye hiyo hela anayolipa inageuka inakuwa ya Samia. Wewe unayehangaika na bodaboda mchana kutwa, unahangaika, unauza maji, baadaye hiyo fedha ikikusanywa na serikali inakuwa ya mama, sio yako tena. Kwa nini? Ili usiwe na nguvu ya kuquestion wanapotumia vibaya fedha. Leo mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anasema kuna matumizi ya hovyo ya pesa za umma bilioni 571. Wananchi hampati uchungu kwa sababu mnaona hizo ni pesa za Samia zimetumika, lakini ungekuwa unajua ni pesa zako, umepiga ngoma hapo upate pesa, ukienda kununua kiberiti umechajiwa kodi, hela yako inatumika hovyo, ungekuwa na uchungu kwa sababu hela yako inatumika hovyo. Kwa hiyo lazima tuwe na upeo wa kuelewa mambo haya. Bosi wako najua hutamwambia, lakini vyombo vya habari vitamwambia. Yeye sio Mungu, asitaki kututisha. Hii nchi ni yetu sote na mshahara wake tunalipa sisi wananchi. Tunaelewana vizuri? Sheria kifungu cha 180 Inasema wananchi wana haki ya kwenda mahakamani kusikiliza kesi wanavyotaka. Kesi ya Lissu, Lissu ni kiongozi wa umma, ina public interest. Uongo kweli? Wananchi wanataka kujua kiongozi wao mambo yake yanaendaje. Tarehe 24 Alhamisi, wote tukutane Kisutu mahakamani. Tutaita vyombo vyote vya kimataifa mnavyovijua vimulike udikteta wao. Muliro akicheza tutamshtaki The Hague kwa ubabe wake na udikteta wake. Tunaelewana vizuri? Tutampeleka The Hague, tutamburuza. Asitake kututisha sisi. Kama sheria inamruhusu atuambie ni kifungu gani kinamwambia yeye ana mamlaka ya kupiga marufuku watu kwenda mahakamani, na tutaenda sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Njoo mahakamani, usifanye fujo, chukua kitambaa chako cheupe, funga hapa mkononi, twende tukasikilize kesi ya kiongozi wetu. Tunajua ni kesi ya uongo, tutashinda hiyo kesi na tutashinda nchi hii, tutabadilisha maisha yetu kwa pamoja. Tunaelewana vizuri Temeke? Wangapi mko tayari? Nyosha mkono waone polisi. Hebu wanapiga picha na huyo wewe polisi, najua usinyoshe. Nyosha kimya kimya, itakufukuza kazi yako. Najua wengine ni peoples tu huko. Ni wenzetu wao wamepigika tu. Nyosha mkono. Haya. Haya. Ina dhahabu, ina maji, ina mbuga za wanyama, ina ardhi na ina kila kitu cha kutufanya tuishi vizuri. Tunaishi vibaya sio kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatupa rasilimali za kutuwezesha kuishi vizuri. Tunaishi vibaya kwa sababu kwa miaka 63 tumeongozwa na watu wa hovyo wasiokuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Tumekuja kwenu na tunakuja kwenu kuwasihi na kuwaomba kwamba ukiipuuza siasa, siasa itakupuuza. Ukipuuza siasa, usipochagua mbunge wa kwenda bungeni kukusemea, hawa watu wataingia bungeni, watauza rasilimali zetu. Ndio maana leo wameuza bandari, wameuza madini, wameuza chuma, wanauza kila kitu katika nchi hii. Tulipokuwa bungeni, mnakumbuka tulipokuwa tunajitahidi kupigania nchi hii. Leo wako peke yao, kila kinacholetwa wanapiga ndio mzee, utakuta na wewe umeuzwa. Hao watu wanatutesa kwa makusudi. Tuna kila sababu ya kukataa mateso haya. Tuna kila sababu ya kuhakikisha tunabadilisha nchi hii ili utajiri urudi mikononi mwetu na tuweze kuusimamia kubadilisha maisha yetu. Watoto wenu wanahitaji elimu bora, mnahitaji kukaa sehemu bora, mnahitaji kuishi kwenye nyumba zenye hadhi. Haiwezekani miaka 63 watu wetu wanakufa kwa kipindupindu. Kipindupindu tafsiri yake ni kutumia kinyesi, maji yenye kinyesi. Hii ni nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi kwenye dunia hii. Sisi ndio tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani ziwa Tanganyika. Sisi ndio nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani ziwa Victoria. Ukienda hapo Kimbiji wanasema maji yaliyoko chini ya ardhi ukiyatoboa Dar es Salaam nzima hii itazama kwa wingi wa maji. Kwa nini watu wetu hawana maji kwenye majumba wanayoishi miaka 63 baada ya uhuru? Na rasilimali zetu zinachukuliwa na Wachina na Waarabu na Wazungu. Sisi tunabaki maskini, tunabaki tunafanya betting katikati ya utajiri. Watu wetu hawana kazi za kufanya, wanaishi kwa kufanya betting. Tunahitaji kubadilisha hali hii. Tunahitaji mtunge mkono, tupiganie kwa pamoja mabadiliko ya sheria yatakayowezesha uchaguzi ambao utaheshimika. Sio uchaguzi wa kumweka Heche madarakani kwa upendeleo, hapana. Uchaguzi ambao hata mkiiweka Chadema madarakani ikizingua, isipobadilisha maisha yenu, muwe na uwezo wa kuipiga chini na kuweka chama kingine. Ndio tunachokipigania, ndio uchaguzi tunaohitaji. Hatuhitaji uchaguzi ambao leo Simba inaenda kucheza na Yanga halafu refari anakuwa Manara. Unategemea nini hapa? Yaani hata faulu ikichezwa katikati ya uwanja, Manara ataipeleka kwenye kituta cha penalti. Uongo kweli? Sisi wanatulazimisha tuende kwenye mechi ambayo tayari matokeo yanajulikana. Mko tayari tuende kwenye uchaguzi wa aina hiyo? Wangapi wanaunga mkono jitihada za Chadema za kupigania no reforms no election? Nyosha mkono tuone. Asanteni sana. Lissu amewekwa ndani.
Hajaiba chochote cha mtu. Amewekwa ndani kwa kusema wazungu wanapora mali zetu na wamepewa na Rais Samia. Rais Samia ameingia madarakani, ndani ya miaka yake mitatu deni la taifa limefikia trilioni 190. Sasa nyie wanakuja wanaambia wewe hutasikia unadaiwa. Alisema hivyo waziri wa fedha kwamba deni la taifa halikuhusu wewe mwananchi, kwa sababu wanajua hamuelewi. Iko hivi, serikali inakusanya mapato ya trilioni 1.4 kwa mwezi. Kila mwezi inakusanya trilioni 1.4 kutoka kwenye vinywaji hivyo mnavyouza baa, kwenye maduka yenu. Ukiendesha bodaboda kuna kodi, ukinunua chumvi kodi, ukiuza machungwa kodi, kila kitu. Serikali kwa mwezi inakusanya trilioni 1.4. Kati ya hizo trilioni 1.4, bilioni 900 inalipa deni la taifa, bilioni 500 inayobaki inalipa mishahara. Ndio maana serikali hii haiwezi kufanya maendeleo bila kwenda kukopa tena ili ije kufanya maendeleo. Kwa hiyo inakuwa kama watumishi wa serikali, kama afande wangu pale, wanakuwa na maisha magumu. Kwa hiyo anaishi kwa kukopa kwa mangi. Mshahara ukitoka unapitia kwa mangi, mangi anachukua wote, tena mwezi unaokuja wanahitaji wakakope tena ili uweze kuishi. Ndio maisha ya nchi hii. Serikali inakuwa haibaki na chochote, kwa sababu ikilipa deni la taifa, ikilipa na mishahara, pesa imeisha. Ili wajenge barabara lazima ije hisani ya watu wa Marekani, lazima ije hisani ya watu wa Norway. Hatuwezi kuishi na nchi ya aina hiyo, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani.